Mimi ni Mpentekoste bwana, mimi ni Mromani bwana, mimi ni Muislamu bwana. Wewe utaniambia nini? Mimi ni mtiaji, nimeokoka kabla hujazaliwa wewe. Watu wamebakiwa na dini, hawana kitu kinaitwa wokovu, hawana Yesu, wana Yesu wa mchongo. Wengi wana Yesu wa mchongo, wana Yesu yule anayewaambia wewe kazini tu bwana, haina shida. Wengi wana Yesu wa mchongo anawaambia wewe mwanamke ukitoa mimba kuna shida gani? Wewe toa, wewe toa. Wana Yesu wa mchongo yule ambaye anawaambia nyinyi wakina mama, wewe wekeni nywele za bandia, haina shida, haina shida, haina shida. Wana Yesu wa mchongo ambaye wanaambia nyinyi wanaume mnyoe tudenge kisorobwenzi kiduko, haina shida, haina shida. Sio Yesu huyo. Yesu ninayemjua ndiye ninayemhubiri hapa, anahitaji utakatifu wa ndani na wa nje. Huo ndio utakatifu. Huo utakatifu unaosema tu Mungu anaangalia ndani tu, ndani tu, ndani. Nikuulize kitu, kama ni ndani tu, huo uzinzi wewe unafanyia ndani tu, huo uzinzi unafanya ni moyo ni mwili, eh? Eti Mungu anaangalia ndani, Mungu anaangalia roho, Mungu haangalii nje, haangalii mwili. No, Mungu anaangalia vyote. Biblia inasema kwa maana miili yenu imefanyika kuwa hekalu la Mungu, na yoyote atakayeharibu na yeye ataharibiwa, na yeye ataharibiwa, ataharibiwa. Tegemea, usipotubu utaharibiwa siku ile. Utaharibiwa mama, utaharibiwa kijana, utaharibiwa dada, utaharibiwa, utaharibiwa.